Wakorintho wa kwanza 13:11. Wakorintho wa kwanza 13:11. Wakati nilipokuwa mtoto nilisema kitoto, nilifikiri kitoto, nilihukumu kitoto, bali nilipokuwa mtu mzima niliyavua mambo ya kitoto. Ninazungumzia mambo 7 ya kitoto ambayo wanandoa wanayafanya ambayo huharibu ndoa zao wenyewe. Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa ni mwili mmoja. Ndoa imekusudiwa kuwa ni ya watu wawili waliokomaa kiroho, waliokomaa kimwili, waliokomaa kihisia, waliokomaa kitabia, waliokomaa kisaikolojia, waliokomaa kiuchumi na waliokomaa katika nyanja mbalimbali za maisha. Lakini leo hii tuna watu wengi ambao wameolewa na ambao wameoa, ambao ingawa ni watu wazima kiumri, ingawa ni watu wazima kimwili, lakini kiroho ni watoto, kihisia ni watoto, kisaikolojia ni watoto, kitabia ni watoto, na maeneo mbalimbali ni watoto. Sasa nakwenda kuonyesha tabia 7 za watoto ambao wanandoa wamezibeba tabia zile ambazo hubomoa ndoa zao wenyewe. Tabia ya kwanza ya watoto ni kuzira, kununa na kuzira. Watoto hukasirika na kukataa kula ili waonekane wamelazimishwa au wamesikitishwa au wamekasirishwa. Mtoto anapokasirika huzira. Tabia ya kwanza ya kitoto ambayo wanandoa wanayo ni kuzira. Tabia ya kuzira. Kuzira kuongea na mwenza wanapokasirika, yani kununa. Kuzira chakula cha mwenza. Kuzira kukaa na mwenza. Kwa hiyo wanandoa wengi huharibu ndoa zao kwa tabia ya kuzira. Unapokuwa ni mziraji katika ndoa na mahusiano, wewe unaonyesha tabia za kitoto. Huwezi kufanikiwa katika ndoa pasipo kuwa na mawasiliano ya wakati wote, pasipo kuwa na tabia. Hata kama wewe na mwenza wako hamuelewani, mmekosana, lakini chakula mnakula pamoja, kitandani mnaingia pamoja, nyumbani mnatoka pamoja. Unapokuwa na tabia ya kununa na kuzira, wewe ni mtoto. Tabia ya pili ya kitoto ambao wanandoa huionyesha, ambayo huharibu ndoa zao, ni tabia ya kulalamika kila wakati. Tabia ya kulalamika kila wakati. Watoto hulalamika kwa kila kitu. Wanapokuwa na njaa hulalamika, wanapokuwa na usingizi hulalamika, wanapochoka hulalamika, wanapokuwa hajalishwa na vitu hulalamika. Tabia ya ulalamishi ni tabia ya kitoto. Wanandoa wengi huharibu ndoa zao wenyewe kwa tabia za malalamiko. Unapokuwa na tabia ya kumlalamikia mume wako, kulalamikia mke wako, kila kitu unalalamika. Umepewa chakula, unalalamika chakula hicho hukupewa vizuri. Mke wako anapokusalimia unalalamika hajakusalimia kwa heshima. Unapokuwa ni mtu wa malalamiko na manunguniko, unaharibu tabia na ndoa yako mwenyewe, na hii inadhihirisha ya kwamba wewe hujakomaa kihisia, hujakomaa kitabia, hujakomaa kimawasiliano, hujakomaa kindoa. Wewe unaonyesha tabia za watoto wachanga. Tabia ya tatu ambayo wanandoa huidhihirisha, ambayo ni tabia ya kitoto ambayo huharibu ndoa zao wenyewe ni kutaka kila kitu kwa haraka, ni kutokuwa na uvumilivu, ni kutokuwa na subira. Watoto huwa hawana subira. Akitaka chakula sasa lazima umpe. Akitaka kuwa na kitu fulani lazima ukifanye. Unapokuwa na tabia ya uharaka, unapokosa subira, unapokosa uvumilivu, wewe ni mtoto katika ndoa. Tabia hii ya kutokuwa na subira kwa mwenza wako, ya kutokuwa na uvumilivu kwa mwenza wako, ni udhihirisho ya kwamba wewe bado ni mtoto, unahitaji kunyweshwa maziwa, unahitaji kukuzwa ili ukomae na uweze kuendesha ndoa kama mtu mzima. Watu wazima waliokomaa huwa na uvumilivu. Mabadiliko katika maisha yanahitaji subira. Mabadiliko katika ndoa yanahitaji subira. Maelewano yanahitaji subira. Kama huna subira, wewe ni una tabia za kitoto. Tabia ya nne ya wanandoa ya kitoto ambayo huharibu ndoa zao ni kugombania vitu vidogo. Kugombania vitu vidogo. Watoto hugombania kalamu, watoto hugombania pipi, watoto hugombania nafasi. Wanandoa wanapogombana kwa vitu vidogo kama salamu, kwa vitu vidogo kama heshima, kwa vitu vidogo kama nafasi, inaonyesha kutokomaa. Kama wewe ni mwanaume unagombania heshima kwenye ndoa, heshima kwenye ndoa haigombaniwi. Heshima kwenye ndoa huu ni matokeo ya nini? Ya majukumu. Unaheshimiwa kwa majukumu unayoyafanya. Kama mwanamke unaheshimiwa kwa majukumu unayofanya kama mwanamke, sio kwa sababu wewe ni mke. Kwa hiyo unapokuwa na tabia ya malalamiko, manunguniko na ugomvi, ni ishara wewe ni mtoto mdogo kihisia, mtoto mdogo kiroho, mtoto mdogo kimahusiano, ingawa una ndevu, ingawa una matiti. Tabia ya tano ya kitoto ambayo wanandoa hufanya, ambao huharibu ndoa zao, watoto wana tabia ya kuogopa giza. Watoto wana tabia ya kuogopa giza au kuwa na hofu zisizo na msingi. Wanandoa ambao wanakuwa na mashaka na kutowaamini wenza wao, wanakuwa na hofu ya kwamba wenza wao wana mahusiano, wanakuwa na mashaka ya kwamba wenza wao sio waaminifu. Wana hofu wakiona wenza wao wanaongea na mtu wa jinsia tofauti. Wanakuwa na mashaka kuhusiana na wenza wao, masuala ya kiuchumi, masuala ya kimaisha. Hofu ni tabia za watoto. Mtu ambaye amekomaa humwamini mwenza, humtumaini mwenza. Ndoa pasipo kuaminiana haitoboi. Ndoa nyingi zimeharibiwa na hofu na mashaka. Ndoa nyingi zimeharibiwa na kuto kuaminiana. Unapokosa kumwamini mwenza wako, unamsukuma kufanya mambo ambayo hayakustahili kufanywa. Afikirivyo mtu kichwani mwake ndivyo alivyo. Unavutia kile ambacho unakihofia. Unapomhisi mwenzako vibaya, maneno huachilia pepo, maneno huachilia roho. Unaanza kuvunja ule uimara ambao mwenzako anao. Unapouvunja kwa maneno ya kumhisi, unapomvunja kwa maneno ya hisia, unaingizia roho ambayo hatimaye itafanya kile ambacho umekuwa ukikihofia. Anasema Ayubu, Kile ambacho nimekihofia ndicho hicho ambacho nimekivutia. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anza kumwamini mwenza wako, anza kumwamini mke wako, anza kumwamini mume wako. Maisha yatakuwa ni vile ambavyo unaamini. Jambo la sita la kitoto ambalo wanandoa wanafanya, ambalo huharibu ndoa zao wenyewe, ni kutaka kila mtu ajue anayoyapitia. Watoto wadogo wakipitia kitu chochote kile, lazima wakimbilie kwa mama kuripoti. Lazima wafungue kinywa kumwambia mtu fulani. Moja ya tabia za kitoto ambazo wanandoa wanafanya ni kuwaripoti wenza wao kwa wazazi wao, kuripoti mambo ya ndoa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Watu waliokomaa hawaripoti wenza wao, kwa maana mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa ni mwili mmoja. Watoto huwa hawatoki nyumbani. Watoto huwa hawatoki nyumbani. Sababu kubwa kwa nini ndoa nyingi zimevurugika ni kwa sababu kuna mvurugiko wa kifamilia. Leo hii umeanza kumripoti mume wako kwa baba yako, kwa mama yako, kwa kaka zako, kwa ndugu zako, wakati wewe mnapokuwa mmerejeana kwa amani, ndugu zako bado wana maumivu, ndugu zako bado wanamdharau yule ambaye umeolewa naye. Na kwa kuwa sasa ni kitu cha kijamii, ndoa hiyo haiwezi kusimama. Watu wazima hawaripoti issue za wenza wao kwa watu, uripoti issue za wenza wao kwa Mungu. Tafadhali tambua unaye Mungu unayemtumikia. Mungu ndo atakuelekeza kwa muone nani ili uweze kusaidilika. Tabia ya saba. Tabia ya saba ya kitoto ambayo wanandoa wanafanya, ambayo huharibu ndoa zao wenyewe, ni tabia ya kusahau haraka mema na kukumbuka na kuyakumbatia mabaya. Watoto wadogo, hata kama umemfanyia mambo mazuri mengi, siku ambayo utakosea atayafuta yote mazuri uliyofanya, atakumbatia lile ambalo ni nini? Ni baya. Mwanandoa ambaye hufuta mema ambayo yamefanywa na mwenza wake, yeye huyakumbuka na kuyamkumbatia yale ambayo hakuyafurahia, hudhihirisha tabia ya kitoto. Wengi wa watu ambao katika mahusiano, haijalishi mazuri mangapi yamefanyika, mume wako, mke wako amekutoa kwenye mavumbi. Wakenya anasema amekutoa ushago, amekutoa mahali ambapo ulikuwa una tongotongo, amekutoa mahali ambapo ulikuwa hujulikani, amekutoa mahali ambapo ulikuwa vifichoni, amebadilisha maisha yako, amekupa jina, amekupa heshima. Lakini kitu kimoja tu, unafuta kila kitu kizuri ambacho kiliwahi kufanyika. Huwezi ukajenga ndoa iliyo imara ukiwa unabobea kwenye issues ambazo hazikufurahisha. Ili uweze kusonga mbele, inabidi usahau, inabidi usamehe. Mambo yaliyopita yamepita. Kwa nini unaleta mambo ya zamani mahali ambapo haitakiwi? Kwa nini unaleta mambo ya zamani wakati sasa hivi mko kwenye boti ambayo inakwenda vizuri? Tabia ya kukumbusha mwenza wako alichokifanya ni tabia ya kitoto. Kama amefanya kosa leo, shughulika na kosa la lini? La leo. Acha hii habari kwamba kabla sijakuoa ulifanya A, nilipokuoa siku ile ulifanya B, baada ya kukuoa ukafanya Z, ukafanya K, ukafanya G, ukafanya. Hiyo ni tabia ya kitoto. Yale mlishayasovu, Yale mlishayamaliza. Sasa kuna issue ambayo imetokeza sasa. Shughulika na hiyo issue. Shughulika na hiyo issue. Huyo ni mtu mzima. Biblia inasema kwamba nisitayakumbuka ya kale, maana nitafanya jambo jipya. Anasema ni mpya kila siku. Ninamwomba Mungu aikomboe ndoa yako na tabia za kitoto katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kukomaa kiroho, kukomaa kisaikolojia, kukomaa kimahusiano, kukomaa kiakili, kukomaa kitabia, kukomaa kwenye kila eneo la maisha, pokea katika jina la Yesu Kristo. Nasema pokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki na Mungu aibariki ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele.